Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Katika mwendelezo wa darasa zetu za swala, tulifika katika kisimamo cha baada ya rukuu, kwa maana i'tidal, tunapokuwa mirukuu kisha akarudi i'tidal, samia Allahu liman hamida, akasimama sawa sawa na akazungumza yenye kuzungumzwa pale. Hapo ndiko ambako tulikokomea. Sasa kinachofuata baada ya mtu kutoka hapo, anatakiwa aporomoke chini kwa ajili ya kusujudu. Baada ya kuwa amesimama sawa sawa na akasoma adhkari za kisimamo, basi kifuatacho ni kusujudu, kuporomoka kusujudu, aporomoke asujudu. Hili suala sujudu ambao ndio ambao tutakaolitazama hivi leo insha Allah, ni swala ambalo watu wengi sana hukosea katika kuswali. Miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wanakosea kwenye kuswali hasa ni sujudu. Yaani ukiitazama ile sujudi ambayo iliyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuelekezwa, alafu kisha kwaja kutazama sujudu za watu wanavyosujudu, ndio utaona vituko vingi sana hapo. Kama tulivyoona kwenye rukuu, namna watu wengi walivyokuwa hawarukuu kama vile ambavyo ilivyokuwa kirukuu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwenye sujudu ndio zaidi. Tutajifunza sisi inshallah ili tupate kujua nini kinafanyika katika sujud, lakini pia vile vile tujue maneno yenye kusemwa katika sujudu. Kama kawaida yetu, mwongozo ambao tunatumia katika darasa zetu hizi katika baadhi ya mambo tunayosoma ni kitabu Sifatu Salati Nabi sallallahu alaihi wasallam, kadhalika talkhisi yake, ambavyo vyote ni vitabu ambavyo vimeandikwa na al-Allamatul Muhaddith Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah ta'ala. Tukiangalia katika kitabu hii Talkhisu Sifati Salati Nabi sallallahu alaihi wasallam, tutasoma baadhi ya maelezo hapa ya Sheikh, yale ya muhimu zaidi tutakuwa tunayasoma insha Allah kwa ajili ya kupata faida kuhusiana na sujudu. Lakini pia hapa kwanza nitahitaja sida kwa ujumla kama ilivyozungumzwa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kwa ujumla sujud, alafu kisha nitaanza kueleza kwa tafsiri kipande kipande, na hapa pana maelezo kadha, pana maelezo kadha, kwa mujibu atakavyokuwa tueleza Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala. Kwa maana nikisema kwa ujumla, nitaisoma hadithi iliyotaja viungo ambavyo vinapasa viwe vimesujudu, lakini baada ya kuisoma hadithi hiyo nitakuwa nataja maelezo sasa ambayo yanachanganua vile viungo saba moja baada ya kingine kwa maelezo ya Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala. Sheikh katika Talkhisu Sifati Salati Nabi sallallahu alaihi wasallam akasema hivi: thumma yakhiru ila sujudi ala yadayhi, kisha ataporomoka kuelekea kusujudu kwa mikono yake. Kwa maana chini pale atatanguliza kuifikisha mikono, kisha itafuata magoti. Yadhauhuma qabla rukbatayhi, ataiweka hiyo mikono yake miwili kabla ya magoti yake. Bihadha amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwa jambo hili ndivyo ameamrisha Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa thabitu anhu min fi'lihi sallallahu alayhi wasallam, nalo hilo ndilo lilothibiti kutoka kwake Mtume sallam kwa kitendo chake, kupitia kitendo chake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanaha anitashabbuhi biburuki albair, na akakataza Mtume sallallahu alayhi wasallam kujifananisha na upigaji magoti wa ngamia. Ngamia anapokuwa anapiga magoti, kwa hiyo vile namna anavyopiga magoti ngamia, Mtume sallam akakataza kujifananisha na vile. Kwa maana anakusudia Sheikh Albani rahimahullah taala kwamba ngamia anapopiga magoti, ngamia wanapopiga magoti, yani anataka kujiweka chini, huwa anatanguliza magoti yake, kisha anafuatisha mikono kwa mujibu wa yeye alivyo. Lakini sisi sasa tunataka tufanye tofauti na ngamia. Kwa sisi tunaposujudu tutangulize mikono alafu magoti yafuate. Na hapa anaikusudia hadithi ya Mtume sallam aliposema, idha sajada ahadukum fala yabruk kama yabruku alba'ir waliyadha yadayhi qabla rukbatayhi. Hadithi hii hadithi ni sahihi, imepokea Imam Abu Dauda na wengineo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha sajada ahadukum, pindi atakaposujudu mmoja wenu, fala yabruk, basi asipige magoti, kama yabruku albair, kama anavyopiga magoti ngamia. Waliyadha yadaihi, na aweke mikono yake, kabla rukbataihi, kabla ya magoti yake, atangulize mikono yake, yani viganja vianze kufika chini, kabla rukbataihi, kabla ya magoti yake. Kwa hiyo hadithi hii Sheikh anaijengea ushahidi juu ya kwamba mtu anapoelekea kusujudu basi mikono ndiyo itangulie na si magoti. Haya masala yana khilafu mbele ya wanawachuoni. Wako baadhi ya wanawachuoni ambao wanaonelea kutanguliza magoti kabla ya mikono, wanaonelea hivyo, walakini hili la kutanguliza mikono kisha magoti kufuata ndilo ambalo linahukumiliwa na dhahir ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio ambalo linahukumiwa na dhahiri ya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndio ambalo tulikwenda nalo aliyokwenda nalo hapo Shekhe Al-Allama Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Naam. Sasa baada ya kulijua hili kwamba kumbe mtu anaposujudu yapasa atangulize mikono yake miwili, au kwa baadhi ya ulama wasema magoti. Masala ni wasia ya kutanguliza magoti au mikono miwili, si kwamba labda watu wanatuhumiana na kukashifiana kwamba wewe kwa nini unatanguliza magoti, kwa nini unatanguliza mikono, bali kila ambacho mtu kitakachombainikia katika hujja basi atakitanguliza, maadamu tu amefuatilia jambo hilo kielimu na akawa amebainikiwa nalo haki katika moja miongoni mwa akwali. Kwa hiyo hatusemani sisi kwa kutanguliza mikono au kuanza kutanguliza magoti, walakini sisi tunatilia nguvu swala la kutanguliza mikono, na kwa sababu ndiyo dhahir ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hao wengine wamefanya ta'wil na wamezungumza baadhi ya maneno, lakini dhahiri ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni inaonyesha kutanguliza mikono kama namna tulivyoisoma hapo nyuma, wallahu a'lam. Sasa sijda au kusujudu, nitatanguliza hadithi hii ifuatayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imekuja katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, hadithi imetaja Imam Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhum, nimeamrishwa mimi Muhammad nisujudu juu ya viungo saba. Viungo saba. Kwa hivyo kusujudu watakikano uhakikishe viungo saba vimesujudu, kwa maana vimegusa chini, viungo saba. Akaanza kuvitaja Mtume sallam ala aljabhati, akaanza kutaja paji la uso, wa ashara biyadihi ila anfi, na akaashiria kwa mkono wake mpaka katika pua yake, au ashara biyadihi ala anfi, akaashiria mpaka juu ya pua yake pale, kuonyesha kwamba kiungo cha kwanza ambacho unalazimika ukiweke chini basi ni paji la uso. Lakini sambamba na hilo paji la uso, Mtume sallama akaashiria mpaka katika pua yake, ni ishara kwamba pua pia inalazimika iguse chini wakati wa kusujudu. Kwa sio kwa sujudu kichwa kiumekinyanyua kwa juu hivi alafu pua haijagusa chini, itakuwa hujafanya ukamilifu wa sijida. Kwa pua pia inalazimika iguse chini, na huo ndio ukamilifu wa kusujudu paji la uso. Hiko ni kiungo cha kwanza. Waliyadaini, na mikono miwili. Mikono miwili na kusujudia viganja viwili, kiganja cha kulia na cha kushoto, hakikisha vimegusa chini, na bila shaka hapo itakuwa viungo vitatu. Lakini pia tutakuja kuona namna ya hivi viganja viwili utakavyovifanya, nako ni kuvibananisha basi na kuvichanua. Utakuwa umevibananisha. Tumetaja kule kwenye kurukuu kwamba viganja viwili katika kurukuu inabidi utandaze ile mikono yako ichanue, iwe kana kwamba umelikamatia goti. Lakini kwenye kusujudu basi unatakiwa vidole uvibananishe.
Mikono miwili, kwa hiyo inakuwa viungo vitatu. Warukbatain, na magoti mawili, magoti mawili. Bila shaka hii ina maelezo mengi kwa sababu itakuwa ni ajabu au kituko kwamba mtu eti amesujudu hapo magoti mawili hajagusa chini, itakuwa ni ajabu. Wa atrafi alqadam, mpaka hapo itakuwa viungo vitano sasa. Wa atrafi alqadamaini, na ncha za miguu miwili. Wa atrafi alqadamaini, na ncha za miguu miwili pia zitakiwa ziwe zimesujudu, ncha za miguu miwili. Na hapa inakusudiwa kwamba hii miguu, vidole hivi vina ncha za hizo ncha za vidole, unaposujudu hakikisha zimegusa chini. Na tutaona huko mbele kwenye maelezo kwamba ukamilifu zaidi au uzuri zaidi wa kufanya hivyo, basi zile ncha za vidole ziwe zimeelekea kibla. Yani hapa hivi vidole hivi, haya matumbo ya vidole hayo yamegusa chini, alafu zile ncha za vidole ziwe zimeelekea kibla. Hapo itakuwa umefanya ukamilifu zaidi wa kugusisha chini hivi, itakuwa umefanya ukamilifu zaidi wa kugusisha chini ncha za vidole. Hivi ndio viungo saba ambavyo Mtume SAW sallam anasema ameamrishwa asujudu kwa viungo saba hivi. Kwa hivyo utakaposujudu, basi kitu cha kwanza cha msingi hakikisha viungo hivi saba vimegusa ardhini, vimegusa chini. Na ikiwa moja katika viungo hakijagusa chini, basi na sababu yoyote ya kisheria, labda huumwi wala chochote, basi swala yako haiwezi kuwa sahihi, kwa sababu sijida ni katika swala, yani sijida ni nguzo katika swala, kusujudu ni nguzo katika swala. Ikiharibika sijida, basi inaharibika swala. Kwa tuwe makini sana na vitu kama hivi, wala tusione ni vitu labda vya mzaha, mtu akawa na swali akasujudu vile anavyojisikia. La, sujudu kama sheria inavyoeleza, kwa sababu unaposujudu kwa kujisikia na pasi na kufuata utaratibu, basi unajiweka kwenye hatari ya kutokubaliwa swala yako. Naam. Sasa baada ya kuelewa haya ambayo tuliyoyataja katika hii hadithi, kifuatacho ni kutaja kwa uchanganuzi hivi viungo saba na namna ya kuviweka baadhi ya viungo katika wakati ambapo viungo saba hivi ndio vinakuwa vimegusa chini. Na hapa sasa tutarudi katika kitabu cha Sheikh Albani rahimahullah ambacho ni Talkhisu Sifati Salati Nabi sallallahu alaihi wasallam, kutazama baadhi ambayo aliyoyataja Sheikh ambayo ni ya muhimu. Katika aliyoyataja anasema, fa idha sajada wa huwa ruknun i'tamada ala kaffaihi wa basatahuma, atakaposujudu ambako ni nguzo kwa kusujudu, ataegemea katika viganja vyake na atakuwa amevitandaza vile viganja vyake, ameegemea katika viganja, ameviweka chini pale, ameviegemea vile viganja vizuri, na akiwa amevitandaza viganja, sio kwamba ameweka kama ngumi, amevitandaza. Wayadhummu asabi'ahuma, na wakati huo atatakiwa awe amevibananisha vidole vyake, vidole vya mikono miwili, vidole vya kiganja cha kulia na kushoto, ahakikishe amevibana kama tulivyoashiria kutaja kule nyuma, amevibana vizuri kabisa, sio kama kwenye rukuu. Kwenye rukuu tulisema anavichanua, hapa kwenye sujudu anavibananisha. Wayuwajihuha ila alqibla, na avielekeze hizo vidole qibla, yani ncha za vidole ahakikishe zimeelekea qibla. Amesujudu mwenyewe, vidole vyake amevibana vizuri, ncha za vidole hakikisha zimeelekea qibla, sio ziwe zinamtazama yeye mwenyewe kama wanavyosujudu baadhi ya watu, bali ncha za vidole ziwe zimeelekea qibla, vidole vya mikono. Wayajalu kaffaihi hadhwa mankibaihi, na wakati huo amesujudu pale awe amejalia viganja vyake viko sambamba na mabega yake, yani pale alipoweka mikono yake pale katika kusujudu iwe sambamba, yani ukipima iwe sambamba kabisa na bega lake, mabega yake namna ilivyo. Wataratan yajaluha hadhwa udhunai, na wakati mwingine atajalia sambamba au usawa na masikio mawili. Kwa mara nyingi iwe usawa na mabega, lakini wakati mwingine iwe usawa na masikio mawili. Anasema wayarfa'u dhira'aihi anil ardi wujuban, lakini pia hapa pana jambo la wajibu. Lipi hilo? Atatakiwa anyanyue mikono yake kuiepusha na ardhi, anyanyue mikono yake kuiepusha na ardhi, kwa maana viganja ndio ambavyo vinatakiwa viwe vimegusa chini, lakini ile eneo la muundi kuanzia hapa juu ya kiganja kwenda juu viwe juu, visiwe vimelala. Ni kama mtu kalalisha kama vile alivyokilaza kiganja na mkono wote akawa ameulalisha. La, Wala yabsutuhuma basta alkalbi, na wala asiutandaze mkono hiyo mikono yake miwili utandazaji wa mbwa. Na huu mfano ameutolea Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu asitandaze utandazaji wa mbwa, kwa maana mbwa ukimwangalia vile akilala unakuta mikono yake yote ameilaza chini. Kwa hiyo mtu asifanye hivyo. Wewe ukilala ukiwa unasujudu, basi inachotakiwa viganja ndio vimegusa chini, lakini eneo la juu la mkono liwe limenyanyuka na lisiwe tena lote umeburuza chini kama wanavyosujudu baadhi ya watu. Hiyo ni makosa na hii ni wajibu, kwa maana haipendezi, kwa maana haifai kufanya hivyo, kusujudu mtu akawa amelalisha mikono. Ndio ishara hii anaashiria Sheikh rahimahullah. Anasema wayumakkinu anfahu wa jabhatahu min al-ardi, ili tulishaashiria kulitaja. Atamakinisha kisawa sawa kabisa paji lake la uso, pua yake na paji lake la uso katika ardhi, kwa maana hakikishe paji lake la uso na pua vimegusa kisawa sawa kabisa ardhini. Wayumakkinu aidan rukbatayhi, vile vile magoti yake atayamakinisha vizuri. Wakadha atrafa qadamaihi, na vile vile atamakinisha vizuri ncha za miguu yake, na maelezo tayari tumeshatoa. Anasema wayansibuhuma, atavinyoosha pia ile, yani ile ncha za vidole vyake ziwe amevinyoosha, ni ule mguu wenyewe ameunyoosha kiasi kwamba zile ncha za vidole vya miguu ziwe zimeshika vizuri pale chini na zimekaa chini pale, kwa maana vimegusa ardhi. Baada ya hapo asema wayastakbilu bi atrafi asabihim alqibla, na aelekeze ncha za hivyo vidole vyake vya miguu hivyo awe ameelekeza qibla, kile kilichoashiria kitaja, kwa maana zile ncha za vidole vya miguu ziwe zimeelekea qibla. Yani awe anaposujudu basi ncha za ya matumbo ya vidole vyake vya miguu yawe yamegusa chini kiasi kwamba zile ncha za vidole vya miguu ziwe zimesonga mbele, zimeelekea qibla. Hivi ndio sijda ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mwisho akasema wayarusu aqibaihi, na kadhalika atabananisha miguu yake, hizi nini zake, visigino vyake. Na hii imekuja katika hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anha, atabananisha visigino unaposujudu. Si vema kuacha kwamba mguu huku mguu kule mguu kule, katikati kwa wazi. Wako baadhi ya watu wanasujudu hivyo, kuta huku mguu huku mguu huku, kati kwa wazi. Na wengine pengine wanafanya vituko, hasa wanaoingia misikitini humu na kadhalika, wanafanya vituko zaidi. Pata mtu aje ya kuswali amevaa kanzu yake, kwa alichokivaa ndani sio anakijua mwenyewe, sio yani kama hajavaa kitu kama ndo kavaa kitu ndani, basi alichokivaa ni sijui tukiiteje kwa lugha zao wenyewe wanazoita, kijiguo cha ndani ni ndo kakivaa ambacho kinamuishia mapajani huko hivyo yani. Alafu mkuta na sujudu ndio hivyo, guu kule guu kule. Sasa hapo kinachoendelea haya, nasallallahu alaihi wasallam. Hapana, ni vema unaposujudu vile nini visigino vibanane, yani unachukua mguu huko na mguu huko unaviweka pamoja, kwa hiyo unabananisha visigino. Bila shaka tukisema visigino inaeleweka. Kwa hiyo hakikisha visigino pia vimejibana na sio vimechanuka. Hii haya tuliyoyataja ni miongoni mwa mambo ya muhimu yanayohusiana na sijda, yanayohusiana na kusujudu. Lakini pia miongoni mwa mambo ya muhimu yanayohusiana na kusujudu, Sheikh anasema wayustahabu an yukthira duaa fihi fa innahu madhannatul ijaba. Lakini pia ni sunna na inapendeza mtu akithirishe dua ndani yake katika sujudu, yani kwa sababu katika kusujudu ni mahala panatarajiwa zaidi majibu kujibiwa, yani tarajiwa zaidi kujibiwa dua. Kwa hiyo hakikishe pia vile vile katika vitu vya msingi ambavyo anatakiwa avijue kwamba katika sujudu ndio mahala au ni miongoni mwa mahala ambako panatarajiwa dua kukubalika zaidi na kuitikiwa na Allah Subhanahu. Kwa hiyo akithirishe kuomba dua hapa pia katika sujudu. Omba dua, muombe Allah maombi yako yanayokutatiza. Majambo yamekutinga, pengine kuna kheri fulani unaitaka au kuna shari fulani unataka uepushwe, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa pengine kuna mtu ngoja tuiache mfano mwingine. Ala kulli hali, kila aina ya kheri unayoitaka muombe Allah hapa.
Na kila shari ambayo unataka uepushe, muombe Allah hapa. Nataka Allah akupe mume mwema au mke mwema. Hivyo ndo sehemu hizi za kuomba, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mengine una maradhi, omba Allah kuepushie, na vingine. Hapa ndo mahala pake katika sujud. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inatarajiwa dua kukubalika, na hiyo ni kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid, mahala ambako mtu mja anakuwa karibu zaidi na Mola wake ni pale anapokuwa amesujudu. Fa akthiru du'a, basi kithirisheni kuomba dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi, kithirisheni kuomba dua mnapokuwa katika sujud. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Sasa haya tuliyojifunza ni miongoni mwa mambo ya muhimu zaidi yanayofungamana na jambo la nini? La kusujudu. Baada ya kulijua hilo, kifuatacho ni kuzisoma adhkari za sujudu. Kwa maana utakaposujudu nini utasema? Adhkari za kuzisoma katika sujudu kama ifuatavyo. Adhkari za kuzisoma katika sujud ambazo zimefundishwa na Mtume sana ni nyingi, ni nyingi mno, lakini insha Allah taala sisi tutasoma baadhi tu zile ambazo ni za muhimu zaidi au ambazo tutaziona zina wepesi zaidi wa kuzisoma. Sheikh Albani rahimahullah taala katika Sifatu Salati Nabi ametaja takriban adhkari 12 za kuzisoma katika sujud. Ametaja takriban 12. Kwa sisi tutasoma sehemu au miongoni mwa hizo adhkari. Adhkari au miongoni mwa adhkari za wajib au dhikri ya wajib katika sujud ni kusema subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Haya ndio maneno ya wajibu kuyasema katika sujud. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Mara tatu maneno hayo utayasema au zaidi mara tatu pia yafaa. Subhana rabbiyal a'la, ninamtakasa kumtakasa Mola wangu aliye juu. Subhana rabbiyal a'la, ninamtakasa kumtakasa Mola wangu aliye juu, ndio maana yake. Kwa utasema haya maneno subhana rabbiyal a'la. Kwa hiyo haya utasema mtu mara tatu au zaidi ya mara tatu. Kadhalika anaweza mtu pia akasema au akaongezea maneno hapo, nayo pia imethibiti kama alivyotaja Sheikh Albani rahimahullah, kusema mtu subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, akasema hivi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, akaongezea neno wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la, ninamtakasa kumtakasa Mola wangu aliye juu, wa bihamdihi, pamoja na kuvaana na pamoja au hali ya kuvaana na kumhimidi yeye, wa bihamdihi, hali ya kuvaana na kumhimidi yeye. Thalatha, na atasema mara tatu au zaidi mara tatu kama tulivyotaja hapo kabla. Kwa atasema subhana rabbiyal a'la au anaweza kusema subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Kadhalika miongoni mwa adhkari za kuzisoma katika sujud, baada ya kuzisoma hizi za wajib, mtu atachagua adhkari nyinginezo atakazozitaka kuzileta. Miongoni mwa hizo ni zile ambazo tulisoma katika rukuu pia, kama vile subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir, pia inasema katika sujud. Kwa haya kwenye rukuu unaweza ukayaleta, lakini pia kwenye sujud unaweza ukayaleta. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli. Subhanaka allahumma, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli. Haya utasema, tulishataja kwenye rukuu haya. Subhanaka allahumma, ninamtakasa, ninakutakasa kukutakasa ewe Allah, rabbana, ewe Mola wetu, wa bihamdika, hali ya kuvaana na kukuhimidi wewe, allahumma ighfirli, ewe Allah nisamehe mimi. Kadhalika vile vile waweza ukasema subuhun qudusun rabbul malaikati waruh. Subuhun qudusun rabbul malaikati waruh, kasema hivyo subuhun qudusun rabbul malaikati waruh, sawa pia Zote hizi ni miongoni mwa dua za kuzisoma katika sujud, na adhkari nyinginezo thibiti, hizi ni miongoni mwa hizo, na tutakomea hapa, hizi zinatosha. Kama nyinginezo inshallah tutakuja kuzisoma kwenye vitabu mbalimbali, sababu kwa sasa hapa tunapeana darasa za mwongozo za kuijua swala, na tumeanza tulikotoka kuanzia masala ya udhu, ya tahara mpaka hapa tulipofika. Inshallah basi atakayefuata tutaendelea na kikazi kati ya sijda mbili. Wallahu ta'ala a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.